اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimeonelea nichukue fursa hii ndogo ili tukumbushane katika faida na fadhila za swala ya qiyamul layli, tahajjud au ukipenda swala ya tarawih. Kwa sababu tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika mwezi huu huwa tunafanya sana ibada hii ya qiyamul layli, basi muhimu sana tukikumbushana kuhusu swala hii. Hadithi imepokelewa na Abu Huraira radhi ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake, anasema man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema mtu yeyote ambaye atakayesimama usiku wa Ramadhani imanan, yani atakayeswali usiku wa Ramadhani imanan wa ihtisaban, kwa kuamini na pia na kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, basi atasamehewa madhambi ambayo aliyotangulia, madhambi aliyokuwa ameyafanya mwanzo, yani madhambi aliyokuwa ametangulia kuyafanya, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehea. Hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim. Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah amesema, tambua kuwa mu'min anajumuisha katika huu mwezi wa Ramadhani jihad mbili kwa ajili ya nafsi yake. Na jihadi ya kwanza ni jihadi ya mchana pindi anapofunga mu'min huyu, na jihadi ya pili ni jihadi ya usiku kwa kusimama kuswali. Na anasema Al-Hafidh Ibn Rajab, atakayejumuisha jihadi hizi mbili basi atapata ujira wake bila hesabu. Na vile vile Sheikhul Islam Ibn Uthaymeen rahimahullah amesema haimpasi Muislamu kuepukana na swala ya tarawih. Muislamu hapaswi kabisa kuepukana na swala ya tarawih katika mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Ili apate thawabu ya ujira wake na wala asiondoke mpaka imam amalize swala ya witri, ili apate ujira kamili ya swala ya qiyamul layl. Na ili kupata ladha ya Ramadhan na kuongeza utiifu, ni muhimu sana kwa Muislamu ajumuike na Waislamu wenzie, aswali yani swala ya tarawih msikitini, asikilize Qur'ani inaposomwa katika swala hizi, kwa sababu itampatia sana utulivu wa moyo na pia atajichumia thawabu adhim, thawabu nyingi kabisa zinazopatikana katika kisimamo hiki au katika qiyam kinachofuta madhambi kama ilivyotaja katika hadithi iliyotangulia. Na qiyamul layl, ndugu zangu Waislamu, kwa haraka haraka ina fadhila nyingi sana. Kwanza kabisa, qiyamul layl ilikuwa ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala Bwana Mtume Muhammad, ya ayyuhal muzammil, ewe uliojifunika, qumil layla illa qalila, amka usiku, simama usiku kuswali usiku kucha isipokuwa kidogo tu, nisfahu, nusu yake, au inqus minhu qalila, au punguze kidogo tu, au zid alayhi, au izidishe, warattil alqur'ana tartila, na uisome Qur'ani kisomo cha utaratibu upasao, yani uisome Qur'ani kuitamka vizuri na kutaamali. Usiwe unasoma Qur'ani kwa maana yani ni kama unafukuzwa au unasoma Qur'ani unakwenda spidi ya Allah. Anamwambia warattilil Qur'ana tartila, soma Qur'ani kwa utaratibu upasao na uitamke vizuri. Kuna baadhi yetu watu wanasoma Qur'ani utafikiri mtu anafukuzwa. Qur'ani bila mawaqi', Qur'ani yani mtu unasoma tu ni kama gari mtu anaendesha, hata gari kidogo afadhali inakuwa ina sheria zake barabarani. Qur'ani inatakikana unaisoma Qur'ani Vile inavyotakikana na vile ilivyoteremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala kama nilivyosema ni amri ya Allah, qiyamul layli ni swala ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika aya nyingine Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda, simamisha swala tokea kupindukia hadi kukucha, yani mpaka jua linapokucha na kiza cha usiku na Qur'ani. Yani simamisha swala tokea kupindukia hadi kukucha jua mpaka kiza cha usiku na Qur'ani ya alfajiri, yani wa Qur'an alfajr, na Qur'ani ya alfajiri. Inna Qur'an alfajri, hakika Qur'ani ya alfajiri kana mashhuda. Kisha anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamwambiaje? Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa min al-layli, na katika usiku, fatahajjad bihi nafilatan lak, amka uswali nayo tahajjud, ni ziada ya sunna kwako. Allah huyo anamwamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak, na katika usiku amka uswali nayo tahajjud, ni ziada ya sunna, nafilatan lak ni ziada ya sunna kwako. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, asa Mola wako akakuinua cheo kinachosifika. Ndugu zangu Waislamu, Mujahid amesema qiyam kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yani huu swala za usiku qiyamul layl kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nafila, ni sunna ya ziada. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameshafutiwa madhambi yake yaliyotangulia na ya mbele. Lakini kwa sisi umma wa Kiislamu kwa sasa hivi swala ya qiyamul layl huenda pia ikamfutia mtu madhambi yake atakayotenda. Habari hii inapatikana ndani ya At-Tabari. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tena kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurubi wa min al-layli fasabbihuhu wa adbara as-sujud. Fasbir ala ma yaquluna, subiri juu ya yale wanayosema, wasabbih bihamdi rabbika, na umsabbih kwa himdi za Mola wako, qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurubi, kabla ya kuchomoza jua na kabla ya kuchwa, yani kabla ya maghrib kuingia, kabla al-ghurubi. Wa min al-layli, na katika usiku, fasabbihuhu wa adbara sujud, basi msabih Mola wako na baada ya kusujudu. Hizi zote ni amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizokuwa anampatia Bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na aya zipo nyingi. Wa minal layli fasjud lahu wasabbihu laylan tawila, na katika usiku msujudie na uswali kwa ajili ya Mola wako au kwa ajili yake usiku mrefu. Zipo aya nyingi sana, lakini tunazidi kuangalia faida za swala ya qiyamul layli. Qiyamul layli ni njia mojawapo ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani ukitaka kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, njia mojawapo kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuswali swala ya qiyamul layli. Kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala sio kwa kutamka tu, bali kwa kukiri moyoni na kwa matendo. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama usiku kuswali mpaka miguu yake ilikuwa inavimba. Na imethubutu katika hadithi an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqumu bil-layli hatta tatafattara qadamahu. Umm al-Mu'minin Aisha anatuambia katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqumu min al-layli hatta tatafattara qadamahu faqalat Aisha lima tasna'u hadha ya Rasul Allah waqad ghafara laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar qala afala uhibbu an akuna 'abdan shakura. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamjibu Umm al-Mu'minin Aisha, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisimama usiku hadi ikivimba miguu yake. Mama yetu Aisha anamwambia, anasema nikamwambia, lima tasnau hadha ya Rasulullah, kwa nini unafanya hivi Rasul, ewe mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, Na tayari Allah subhanahu wa ta'ala ashakusamea madhambi yako yote yaliyotangulia na ambayo yatakayofuatia. Sikiliza majibu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mama yetu Aisha, anamwambia afala uhibbu an akuna abdan shakura, je, nisiwe mja mwenye kushukuru? Sasa huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anasimama usiku mpaka miguu yake inavimba, wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Huyu ni Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Muhammad, kipenzi chetu Muhammad, alikuwa anasimama mpaka miguu yake inavimba usiku katika qiyamul layl. Anaulizwa na Umm almu'minina, mke wake Aisha, anamuuliza, anamwambia Aisha, siwezi kuwa mimi mja wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sisi, mimi na wewe, ndugu zangu Muislamu, ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe tunafaa kusimama vipi? Japokuwa hatuwezi na sisi kusimama sasa hivi mpaka miguu yetu ivimbe, basi tuchukue fursa japokuwa ndogo na sisi tusimame swala hii bora, qiyamul layl, ambayo ina thawabu na faida nyingi sana. Kitu kingine ndugu zangu Waislamu, qiyamul layl ni swala bora kabisa baada ya swala ya faradhi. Na hii ni kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi ambayo imepokelewa na Imam Muslim, anasema afdalu salati ba'da al-fariidha salatu al-layl, swala iliyo bora kabisa baada ya faradhi ni swala ya usiku. Na angalia faida ya qiyamul layl ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo ni muhimu kwetu sisi kuamka swala hii. Ni muhimu kwetu sisi kuswali swala ya tarawih, kwenda msikitini na kuswali swala ya tarawih. Manake tutapata faida nyingi, tutasamehewa madhambi na tutasikia raha na ladha ya Qur'ani inaposoma msikitini, basi tutakuwa tunapata fadhila nyingi sana za kisomo cha Qur'an. Na fadhila ni nyingi sana, fawaid ni nyingi sana ambazo tukitaka kuziongelea kwa sasa hivi ndugu zangu Waislamu zitachukua muda mrefu sana, na tutamaliza hapa masaa, tutamaliza masiku na hata miezi, ila hatutamaliza kutaja fadhila za swala ya qiyamul layl. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nawahusia na nahusia nafsi yangu katika swala hii, kwa sababu swala hii ina umuhimu sana katika maisha yetu, si duniani wala akhera. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale wanasikia maneno na kuyafuata. Mwenyezi Mungu atusaidie tufunge Ramadhani kwa amani. Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi. Mwenyezi Mungu atuepushie balaa. Mwenyezi Mungu atujalie riziki. Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki. Mwenyezi Mungu atufungulie baraka zake insha Allah. Aqulu qawli hadha wa hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran wal afu minkum.